Sisi vijana tumeona Kenya kutoka 202 kama Wakenya waliungana watoe Moi, wakasema serikali ya ulaghai imetosha, serikali ya kuchanganya vijana. Au watu ni wale wale vijana. Kama sio nyinyi, mkubali Ruto amalize term yake.
10 bila.
Kama sio nyinyi, kama sio nyinyi vijana, solution haitatoka kwa hao wanaume.
10 bila.
Kalonzo in 1985, Kalonzo was a minister for education. Ni idea gani mpya Kalonzo analeta kwa meza saa hii?
Hapo umeongea point.
Ni nani atakuja kukomboa Kenya kama sio sisi vijana? Mimi natarajia na naota siku moja yenye Kenya itaongozwa na kijana mwenye ako chini ya miaka 50. Nataka vijana mfikirie vizuri. Ni hao hao walituambia Ruto ndiye ako na suluhisho zote. Leo hii Gachagua anakuja kutuambia ati lazima tumuunge mkono atoe Ruto. Ni nini anakuja nayo tofauti na Ruto? Tunawaambia nyinyi vijana, tunataka development ya ukweli.
Point zinaanguka.
Kama elimu hawezi boreshwa, mpatieni rais wakati afanye kazi. Kama barabara haiwezi kuwa sawa, tupatie rais kazi, time amalize kazi.
Trans Nzoia, control Trans Nzoia, Mr. Speaker.
Mimi nawaambia nyinyi vijana, jukumu lenu ni kuchukua ID. Jukumu letu ni kuchukua kura. Sisi tumewaona hao wanaume wote, hakuna mtu mgeni kwa hii Kenya. Matiang'i amemishandle Miguna Miguna, Mkenya mwenzake amemtoa, amempeleka mpaka huko Canada, kurudi akampeleka mpaka Dubai.
Ndugu hapa. Natembea. Nimerudi leo.
Je, tukimpatia Matiang'i power atafanyia Wakenya nini?
Atatuua.
Tunajua ile kiwanja ya Ruaraka, nani alinyang'anya watoto? Hatuwezi danganywa tena. Vijana tumesema ni sisi, kama sio sisi, rais apewe time amalize miaka yake 10. Tunasema hii Kenya lazima vijana tusimame kama sisi. Nataka shida iko Kenya ni parliament. Nataka hii parliament ufagie kila mtu. Nataka kila mtu ako kwa hii parliament waende nyumbani. I dream of a government where young people will run the affairs of this country. I dream a parliament where devolution will be the matter of the subject. I don't dream a government where people will debate on the basis of money that have been given to them. We saw what happened in the Finance Bill 2024. Right now they are putting 2.3 billion.